Hello, habari gani? Jina langu naitwa Erica Lulakwa na hii ni Uhalisia wa Maisha MAREKANI. Karibu sana na napenda kukushukuru kwa kutazama kipindi kilichopita. Asante sana. Na katika kupitiapitia comments zenu basi niliona kwanza kabisa kuna baadhi yenu wanafikiri kwamba mimi naongea hivi ili nikutishe kwamba usije Marekani. Hapana, mimi siongei hivi kukutisha, mimi napiga tu story kama vile ambavyo ningekutana na wewe lakini sasa hivi siko Tanzania, kupitia hivi basi naweza kupiga story na wewe na kukuambia nini ambacho kinaendelea halisia, au sio? So nia yangu sio kukuogopesha au kukatisha tamaa. Hapana, piga tu story. Marekani ni ya kila mtu, kila mtu anaweza kuja hapa, sawa? So anyways, na kuna mtazamaji mwingine pia alisema kwamba aliuliza kama nakaa Oregon. Hapana, sikai Oregon, niko California. Niko California, San Francisco. Kwa hiyo ila Oregon huwa anaenda Portland, huwa anaenda mara moja kwa mwaka. Basi nitakuja kusema hapo kwamba mara moja kwa mwaka wanaenda kwa nini na kufanya nini baadaye tu wote pamoja. Anyways, alafu na pia kulikuwa kuna comment pia ya nani ya kusema kwamba hii hapa ni cheap. Hapana. Hii sio cheap. Hii hapa ni band-aid ambayo nimeweka kwa ajili ya kukinga sehemu ambayo niliungua nikiwa napika. Kwa hiyo niliungua, nimeweka hapa ili kwa ajili ya kuzuia tu nisiendelee kupata madhara zaidi. Na basi tuendelee na mwaka 2010 ilikuwa ni mara yangu ya tatu kutua Marekani na kipindi hicho nakumbuka wakati nakuja hapa ilikuwa ni kipindi ambacho ndo Marekani ilikuwa inaanza sasa kujijenga upya kutoka kwenye mporomoko wa uchumi. Lakini ndio hivyo wanakuambia kwamba Marekani ni ardhi ya fursa, kwamba mtu yoyote anaweza kuja hapa na akajenga maisha yake yakawa mazuri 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 sana. Kweli kwa namna moja au nyingine ni kweli. Lakini pia katika kujenga hapo maisha na kuwa mazuri, basi kuna changamoto zake. Kwa sababu Marekani pia unaweza ukafanya kila kitu, yani kila kitu, kazi yoyote ile unaweza ukaifanya, kazi yoyote ile halali unaweza kuifanya, na vigezo na masharti vinazingatiwa, na unaweza kusomea kitu chochote kile, yani unaweza kusomea kitu chochote kile. Nikwambie nini sijui, labda jinsi ya kusafisha bustani, na kutajia mifano michache tu ambayo ni midogo. Unaweza kusomea kusafisha bustani, unaweza kusomea kuwa mdada au mkaka wa kazi za ndani, unaweza kusomea jinsi ya kulea watoto, jinsi ya kulea watoto unafundishwa kitaalam kabisa kwamba ni jinsi gani umlee mtoto na kuwe vipi. Na hata hapa pia kuna watu ambao wanamaliza tuseme master's degree, wakati bado anasubiri kupata ajira, anatafuta kazi za kufanya, anaweza akaenda akafanya kazi kwenye mgahawa au akafanya kazi za kusevu vyakula hotelini au akafanya kazi za kulea watoto. Yani kazi yoyote ile wewe tu uwe mchaguzi, unaweza kuifanya na ilimradi kwamba uwe umeisomea kwa namna moja au nyingine. Zinaweza kuwa ni kozi fupi fupi tu, uwe umesomea kwa namna moja au nyingine. Ni kazi ambazo zipo kazi nyingi sana, mpaka wakati mwingine unasema I say yani niseme sijui unaweza hata ukasomea jinsi gani ya kukata mti, I say kweli hapa ndio maana wanaita ni a land of opportunity, ni ardhi ya fursa. Ni ile tu mwenyewe unaweza kuwa chochote kile unachotaka. Haya basi bwana, baada ya mimi kutua hapo mara ya tatu 2010, nikakaa miezi kadhaa, baadaye ikanibidi sasa nianze kuingiza kipato, lakini nilikuwa sina makaratasi, nilikuwa sina vibali vya kunifanya mimi nifanye kazi. Sasa nikachezesha akili nikakuta kwamba oh, kutokea niko nyumbani bwana, mimi nilikuwa ni mtaalamu wa Kiswahili. Na hapa watu walikuwa wanataka kujifunza Kiswahili. Wa Marekani walikuwa wanataka kujifunza Kiswahili, wale wanaotaka kwenda East Africa kwenda kufanya kazi mbalimbali, basi watu wanataka kujifunza. Na katika vyuo hapa vikuu wanafundisha Kiswahili. Kwa hiyo mimi ilibidi sasa nianze kutafuta wanafunzi na kuanza kuwafundisha. Kwa hiyo nilikuwa nalipwa chini ya meza, mtu anakuja na pesa yake ananipa, basi mimi namfundisha Kiswahili. Kwa hiyo nina wanafunzi kibao sana ambao nimewafundisha Kiswahili. Na kwa vile nilibahatika kuwa na hiyo kazi, basi hizo kazi nyingine sikuweza kuzifanya. Lakini baada ya hapo mbeleni kuna kazi ambazo nilizifanya na Utakuja kuzifahamu. So kitu ambacho nataka niseme kwamba haifai kabisa na wala hai nini, yani haifai ile mtu kuzamia Marekani, na sidhani kama kuna watu bado wapo wanazamia, ingawaje kwenye mipaka ya huku Amerika ya Kusini bado kuna watu wanazamia. Sijui kwa kutoka Afrika au nchi nyingine hii imekaaje, ila tu mimi nikwambie kwamba kuzamia Marekani yani sio, utakuja kuishi hapa maisha ya shida sana, maisha ya tabu, maisha ya tabu sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama huna hivyo vitu, kama yani hizo sababu labda tuseme sababu tatu au nne sizo ambazo zinakufanya uhamie hapa, basi utajikuta kwamba unaisha maisha magumu sana. Kitu cha kwanza, kama ni mwanafunzi inaweza ikawa rahisi kwa njia moja au nyingine, lakini pia wanafunzi wanapata changamoto sana kukaa hapa, licha ya kwamba wanasoma, lakini inabidi wafanye kazi ili waendelee kusoma na kuendesha maisha. Alafu pia kitu kingine, kuna program za work exchange, kwamba ile mtu wafanyakazi wa kampuni ya Tanzania la wafanyakazi wa kampuni ya Marekani wanabadilishana, basi wa Tanzania anakuja Marekani, Marekani anaenda Tanzania, basi hivyo kuna njia hiyo hapo pia inaweza ikakusaidia wewe kuja kufika hapa na kuweza kuendesha maisha vizuri tu. Kwa mfano sasa hivi nafahamu kuna professors ambao wametoka leo, wametoka nani, wametoka Kenya. Kuna wengine walikuja kwa program exchange, wanakuja huku wanafundisha Kiswahili una kwenye vyuo vikubwa sana vya hapa California, na unakuta wafanyakazi hapo wanaondoka wanaenda Kenya, wanakuwa hivyo. Sasa sijui kwa Tanzania labda pia wapo, sijajua bado. Kwa hiyo hapo mojawapo. Alafu kingine unaweza kuwa kama una mipesa yako mibilioni ipo kwenye benki yako, unataka sijui ndo uje, sijui sema unataka kuja ukaa hapa, haya wewe njoo tu, utakuja kutumia hizo senti zako zote zitaisha. Labda uwe na njia ya kusema kwamba utatafuta kazi uweze kuziwekeza, basi na ziweze kufanya ili uendelee kupata pesa hivyo. Lakini nje ya hapo, ndugu yangu, nasema kwamba unakuja tu hapa hivi hivi, maisha yatakuwa ni ya kusuasua, ya kusuasua kidogo. Kwa hiyo ndio nilivyosema kwamba ukija hapa ni sehemu ya ni ardhi ya fursa. Kweli ni kuna fursa, kwa sababu ni unaweza kusomea vitu vingi vidogo vidogo na ukafanya kazi, lakini yote kwa yote inategemeana na jimbo gani unaenda, kwa sababu kuna sehemu jamani ghali huku Marekani, jamani jamani jamani. Kwa mfano hapa napoishi California, jamani, hebu imagine kama huna kazi, ni ile unatapatapa labda huna, unatapatapa labda huna kazi yoyote, alafu unataka ukodishe nyumba. Kwa kukodisha nyumba, kama sikosei, hapa napoishi Bay Area hapa kwenye kitovu cha teknolojia zote, mitandao yote hiyo mnayojua nyinyi, hapa Bay Area ndo kitovu cha mitandao hiyo inakotokea, sijui Twitter, sijui Facebook, sijui Instagram, yani wewe taja yote ile, yani hapa ndo headquarters ndo inatokea hapa. Sasa kutokana na hivyo vitu kuwapa hapa, yani maisha yamekuwa ni ghali sana kutoka, yani kiasi kwamba unaweza ukakuta kwamba unataka kupangisha let's say hata chumba kimoja unaweza kupangisha hata kwa milioni ngapi, let's say $1,000. $1,000 is milioni 2 kama na kitu, lakini pia inategemeana na yani hiyo itabidi iwe topic nyingine ambayo nitaiongelea kwa ufasaha zaidi na kwa kutafiti zaidi, kwa sababu ni ili jimbo la California ni jimbo ambalo liko ghali sana, pamoja na majimbo mengine yapo New York na mengineyo, lakini mimi naongelea sehemu ambayo mimi naishi kwamba ni ghali sana. Kwa hiyo ukija hapa kama hauna mpangilio unaoeleweka, basi maisha yatakuwa ndivyo sivyo. Na kama umejipanga basi yatakuwa vizuri. Basi kwa kuongea hayo hapo, natumaini utakuwa umepata kitu. Basi usikose kuwa nami tena kwa yanayofuata. Nikushukuru sana kwa kutazama Uhalisia wa Maisha Marekani. This is how it is, my real American experience, and na jina langu ni Erica Lulakwa. Kwa heri, tutaonana wakati mwingine. Na ukiwa na swali tafadhali andika kwenye comments hapo chini, mimi nitapitia na nitajibu kwenye kipindi kinachofuata. Kwa heri.